Alikuwa na elimu kubwa sana, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kujenga hoja na akasikilizwa. Lakini elimu yake wanadai ilitumika vibaya. Alikuwa ni mjanja aliyepitiliza. Kuna mambo mengi sana yamezushwa kumuhusu Tuntemeke Sanga. Sasa moja kati ya jambo ambalo lilizushwa ni kwamba siku moja huko Mbeya, watu wa Mbeya wanamfahamu vizuri sana huyu Tuntemeke Sanga, hasa wale ambao walizaliwa kipindi hicho miaka ya 80 huko wanamfahamu vizuri sana. Wao wanadai kwamba siku moja huyu Tuntemeke Sanga alienda katika duka la Muhindi huko Uhindini Mbeya. Alienda katika duka la Muhindi akakusanya vitu vingi sana akaweka katika gari yake. Sasa akamwambia Muhindi kwamba ampe risiti ili amlipe. Muhindi bila iana akaandika risiti akampa Tuntemeke Sanga. Tuntemeke Sanga akasema ngoja nitoke nje niangalie hii risiti katika mwanga, macho yangu hayaoni vizuri. Huyo akapanda katika gari akateleza. Yule Muhindi akaenda mahakamani kumshtaki Tuntemeke Sanga. Mahakama ikawasikiliza wote wawili, lakini baadaye ikaamuru kwamba Tuntemeke Sanga yupo huru kwa sababu ana risiti halali ya mwenye duka. Lakini pia stori za mtaani, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuna kipindi Tuntemeke Sanga alikuwa anafanya ujenzi wa nyumba yake huko kijijini kwao. Sasa akawaomba watu wamsaidie wajenge nyumba yake hadi ikamilike. Watu wakamsaidia kweli, wakapiga kazi usiku na mchana. Nyumba ilivyokamilika hakuwapa hata senti 5, eti kwa sababu waliwaambia naombeni mnisaidie nijenge nyumba yangu. Basi mambo mengi sana yamezushwa kumhusu huyu Tuntemeke Sanga, na leo mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Wacha nikusimulie historia ya maisha yake. Huyu anaitwa Tuntemeke Sanga. Historia ya Tuntemeke Sanga, mbunge wa zamani wa Makete. Leo tunafungua kurasa, naenda kukusimulia historia yake na imani utajifunza mambo mengi sana. Huyu ni Tuntemeke Sanga. Tarehe 8 Disemba ya mwaka 1980 huko Lupaso, kijiji cha Bulongwa mkoani Njombe, alizaliwa mtoto wa kiume mwenye afya tele. Mtoto huyo ambaye alikuja kuweka historia ya kipekee nchini Tanzania si mwingine bali ni Tuntemeke Mesaka Nnungwa Sanga. Wazazi wake Bwana na Bisanga walikuwa ni watoto wa chifu, ambapo watoto wengine wa wazazi wao walikuwa ni Luijiso, Ana, Joffrey na Alfred. Huyu Alfred alikuwa ni mwenyekiti wa Simba mwaka 1979 hadi mwaka 1982. Tuntemeke alianza shule ya msingi mwaka 1942 huko mkoani Njombe akiwa na umri wa miaka 12, kama ilivyokuwa kwa Mwalimu JK Nyerere. Tunte alifanya mtihani wa darasa la 4 na kufaulu, na hivyo akaendelea middle school hadi mwaka 1946 alipofanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi huko na baadaye akafaulu. Alijiunga shule ya sekondari ya Ilboru mwaka 1947 na kumaliza mwaka 1950, ambapo alifaulu vizuri sana tena sana. Kidato cha 5 na cha 6 alisoma shule ya Tabora Boys kuanzia mwaka 1951 hadi mwaka 1952. Baada ya hapo akasomea ualimu, kazi iliyokuwa na heshima sana enzi hizo, kwani hata Mwalimu Nyerere alikuwa mwalimu pia. Tunte baada ya kupata cheti cha ualimu akaenda kufundisha shule ya sekondari ya Ilboru. Akiwa kijana mdogo wa miaka 26, alikuwa ni mmoja wa Watanganyika wa kwanza kwenda kusoma Marekani, kwani alipata fursa hiyo mwaka 1956. Alikuwa kijana mwenye IQ ya kipekee sana na malengo yasiyokuwa ya kawaida, ambapo alidhamiria kusoma fani mbalimbali kwa kadri itakavyowezekana. Dhamira hiyo ilimfikisha katika vyuo mbalimbali nchini Marekani. Dhamira hiyo ya aina yake ndiyo iliyomwezesha kuwa Mtanganyika wa kwanza na wa pekee kupata shahada 7 za fani za biashara, uhusiano wa kimataifa, utawala, sheria, kilimo, sayansi ya jamii na dini. Kuhusu dini alikuja kusema mwenyewe bungeni tarehe 24 mwezi wa 8 ya mwaka 1993. Alisema, nikiwa Marekani nilijifunza na nayajua sana masuala ya dini kwa upande wa Kikristo, Waislamu na Wabudha. Tuntemeke pia alikuwa akifundisha na kutoa mihadhara kwenye vyuo mbalimbali nchini, na alikuwa na uwezo mkubwa sana wa lugha pale ambapo anaongea Aliongea kwa ufasaha sana Kiingereza, Kiswahili, Kijerumani na Kifaransa. Sasa ilipofika mwaka 1962, Tuntemeke Sanga alianza masomo ya PhD. PhD hiyo ilihusu maendeleo ya utendaji vijijini. Kozi hiyo ilimpasa kwenda pia chuo cha Nuffield UK na chuo kikuu cha UDSM. Tuntemeke alirejea nchini mwanzoni mwa mwaka 1964 akawa afisa uhusiano wa kampuni ya Ridoch Motors, ambapo alifanya kazi kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1965. Aidha, kwa mikono yake akajenga nyumba kijijini kwao huko Bulongwa. Tuntemeke Sanga tarehe 20 ya mwaka 1964 ya tarehe 9 alifunga ndoa na Bi Betty Annie Fitzgerald, Marekani mweusi aliyezaliwa Marekani mwaka 1939. Ndoa hiyo ya kukata na shoka ilifungwa huko Bulongwa baada ya Tuntemeke kulipa mahari iliyojumuisha ng'ombe, kondoo, mbuzi pamoja na kuku. Kwa hakika hii ilikuwa ni harusi ya aina yake ambapo watoto wapatao 122 walivalia nadhifu, waliwarushia maua maharusi hao. Harusi ilipendeza, harusi ilifana sana. Tuntemeke na mwenzake walikuwa wamevaa nguo maridadi za Kiafrika zilizotengenezwa huko nchini Ghana na kuwaimbia nyimbo kedekede za Kikinga pamoja na nyimbo za Kizungu. Wazee kwa vijana kwa wiki nzima walisherekea ndoa hiyo huku wakila beche, yani ubwabwa uliopikwa kwenye mapipa 15 na pombe ya ulezi iliyokuwa pombe ya kutosha, yani pombe ya kumwaga. Ilikuwa ni harusi ya kihistoria ambayo hadi leo haina mfanano wake huko Bulongwa. Aidha, harusi hiyo iliweka rekodi ya kuwa harusi ya kwanza Tanzania kuandikwa kwa mapana na marefu kwenye gazeti maarufu la Marekani la New York Times. Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 11 ya mwaka 1964 chini ya kichwa cha habari Pittsburgh Girl Wedding in African Village. Tuntemeke alimuona kwa mara ya kwanza Bi Betty alipoenda kutoa mahadhara huko Pittsburgh nchini Marekani. Ilikuwa ni mwaka 1960 ambako ndio kwao Bi Betty, msomi mwenye shahada ya uzamili. Baada ya uchumba wa miaka 4, wawili hao ndipo wakaoana. Tuntemeke akaanza kufanya shughuli mbalimbali za kibiashara, kilimo, sheria. Pia akajiingiza kwenye siasa ambayo ilikuja kumletea matatizo makubwa na Mwalimu Nyerere. Tuntemeke Sanga kwa kusoma na kuishi Marekani kwa muda mrefu, aliamini kwamba siasa ya ujamaa ni feki na kamwe haiwezi kuleta maendeleo, na hakuwa akificha msimamo huo licha ya kuwa alikuwa ni mwanatanu, alikuwa ni mwanachama wa TANU aliyeiva na kuivilia, ambapo chama chake cha TANU kilikuwa ni chama ambacho kinaamini katika ujamaa. Alieleza kwamba yeye ndiyo anafaa kuwa rais, hivyo Mwalimu Nyerere ampishe ili ailetee nchi maendeleo kwa falsafa za ubepari na abadili mentality ya wananchi wa Tanzania. Sasa huyu bwana Tuntemeke Sanga alidai kwamba shahada zake hizo 7 anazozimiliki zilimfanya awe na fikra sahihi za kuleta maendeleo kwa nchi ya Tanzania kuliko Mwalimu Nyerere aliyekuwa na shahada 2 tu na aliyekuwa ni muumini wa ujamaa, ambapo ujamaa Tuntemeke Sanga aliuona ni kitu ambacho kinalostisha nchi. Sasa kauli za Tuntemeke Sanga zilimkera sana Mwalimu Nyerere, ambaye kwa kutumia akti ambayo ilikuwa inaitwa Preventing Detection ya mwaka 1962 alimsweka mara moja kizuizini Tuntemeke Sanga huko kijijini kwake Bulongwa na kumwamuru kutotoka kijijini kwake hadi apewe kibali maalum. Tuntemeke Sanga alikuwa kizuizini Bulongwa kwa miaka mingi sana, na hii ilimpelekea ashindwe hata kumaliza kozi yake ya PhD, ambapo kwa miaka ya baadaye alipenda sana kutania kwa kusema, mimi ni PhD candidate. Nilirudi nchini ili nifanye utafiti kuhusu PhD yangu, lakini nikawekwa kizuizini kwa miaka mingi na hivyo nikashindwa kukamilisha, ndiyo maana najiita Dr. Mtahiniwa. Mwalimu Nyerere baada ya miaka mingi alimsamehe. Baadaye Tuntemeke Sanga akagombea ubunge jimbo la Makete mwaka 1980 na akashinda kwa kishindo sana. Akiwa bungeni alikuwa mtata sana, huku akiwapeleka puta mawaziri na hata maspika. Siku moja bunge lilipokuwa pale Karimjee Hall Dar es Salaam, alitinga na suruali ya jinsi na shati la kitenge. Maofisa wa bunge hawakumruhusu kuingia ndani, kwani hilo halikuwa vazi rasmi la bunge.
Akaondoka, lakini akarudi na shati zuri lililoshonwa na kiwanda cha nguo cha Urafiki, lakini akiwa amevaa kaptula. Walinzi kwa mara nyingine wakamzuia, lakini hakukubali. Hivyo kukazuka mtafaruku wa hali ya juu sana. Ulikuwa ni mtafaruku wa kufa mtu.